Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Vaa bendera, we are the flag, vesti e bandeira. Wakati kocha Fernando Santos amemaliza kupanga kikosi chake jioni moja mwaka 2016. Wakati huo chuma kutoka Chato, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya tano hayati John Pombe Joseph Magufuli ana mwaka mmoja madarakani. Wakati huo dunia nzima inaamini Ufaransa na beba ndoo. Ni Euro ya mwaka 2016 kwenye kitongoji cha Saint Denis nje kidogo sana ya Paris, Ufaransa. Wakati huo Maswa ikiwa ni barabara ya vumbi, Bariadi ikiwa na barabara la katikati ya mji. Wakati huo hakuna project ya kiwanda wala halmashauri kujengwa Ng'ami. Wakati huo wizara ya elimu ikitumia maswali ya kuchagua, yaani hadi hesabu tulikuwa tunachagua kipindi hicho A, B na C. Ni Ureno ya Cristiano Ronaldo kwenye ardhi ya ugenini dhidi ya Ufaransa ndani ya ardhi yao, tena iliyoshiba sana na vipaji vya kutosha sana, Paul Pogba na Griezmann, Conte na mafundi wa kila aina. Dunia yote na mikeka yote walipewa Ufaransa, wote waliamini Ufaransa na beba ndoo ile, lakini mpira una kamusi yake, katiba yake na utaratibu wake. Jioni ile kwenye kitongoji kile cha Mtakatifu Denis, Cristiano Ronaldo baada ya warm up dakika chache kabla ya kuingia uwanjani akawaambia, kwanza tusimame kisha nisikilizeni. Mtoto kutoka familia ya kimaskini kule Lisbon, Ureno, mwenye historia mbaya ya maisha yake, amewahi kuchekwa, kukejeliwa kutokana na umaskini wa familia yake. Amewahi kulala chumba kimoja na dada yake Elma pamoja na Ketia. Huyu si mwingine ni mtoto kutoka Madeira, Cristiano Ronaldo, huku akiwa amesimama pembeni ya Ricardo Quaresma na Luis Nani, akasema maneno magumu sana. Akaanza kuwauliza wanaume 32 waliomzunguka, akawauliza, mnadhani mmevaa jezi? Hapana, hamjavaa jezi, bali mmevaa bendera ya taifa. Mnadhani mnacheza kwa ajili yenu? Hapana, mnacheza kwa ajili ya Wareno waliopo hapa na nyumbani. Tumevaa bendera hapa, alisema Ronaldo, mtoto wa kimaskini mwenye kutaka dunia yenye furaha. Kisha mwanaume na usinga wake akaendelea, hiki ni kisa cha sisi underdogs ambao hawakutuamini na sasa tutaondoka hapa usiku huu kama favorite. Ni kisa cha underrated kutoka hapa kama overrated. Baada ya Ronaldo kumaliza, yakafuata makofi mengi sana na Wareno walibeba kombe lile. Haijalishi mechi ya pili itaenda kupigwa wapi, haijalishi Yanga mtakuwa mbali namna gani na nyumbani, ila mashabiki wenu watavaa bendera yenu. Wachezaji hamtovaa jezi, bali hizo ni bendera zenu, bendera za taifa. Mnamwakilisha Mama Samia Suluhu Hassan, mnawakilisha Watanzania wapenda maendeleo bila kujali itikadi. Hii siyo mechi ya mpira wa miguu, bali ni send off ya soka. Vaeni bendera kwenye usiku mmoja uliosalia. Enyi vijana wa mtaa wa Twiga na Jangwani, itazameni vyema sana hiyo jezi mtakayokuwa mmeivaa usiku ule. Mtakuwa mmevaa maisha halisi ya shabiki wa kawaida kabisa ambaye anatokea gizani, mwenye mahaba makubwa na hii timu, mwenye mahaba makubwa na taifa lake. Msifikirie kwamba mtakuwa ni nyinyi peke yenu, mtakuwa na maombi ya wanaume wengi na wanawake wengi ambao watakuwa wameziacha ndoa zao kwa ajili ya kuja kuwasapoti nyinyi. Jasho lenu halitakuwa na thamani kwenu tu, bali kwa taifa na heshima kwa Afrika Mashariki yote. Hamtokuwa peke yenu, hata mizimu ya kaburi pale Chato na mizimu ya kaburi pale Butiama Mara na mizimu ya mwanaharakati na cheni shingoni itawasimamia ninyi, bila kusahau mizimu ya wapenda soka na wenda wazimu wa mpira wa miguu Afrika Mashariki nzima na Watanzania kwa ujumla. Enyi wananchi, few more nights until there are few more suffering until they wear the flag. Kila lenye heri kwenu wananchi, from red fan to you of the best. Kila lenye heri kwenu wananchi, kutoka kwa wadau wote wenye redi na nyekundu, wenye harakati na siasa, mafansi wote wanaopenda mpira wa miguu kimoyomoyo, wanawaambia all of the best wananchi, all of the best katika mechi yenu ya mwisho.